Ungekuwa saa hizi umeenda nyumbani.
Ama labda is your brother in crime, si ndio?
Unajua hata ndio nakuuliza kwa sababu ndugu yako alikuja amekutoa ndani, si uko hapa na sisi, mbona hajakuja hapa?
Nilikuwa bado shule ndio maana. Nilikuwa bado shule ndio maana nashika.
Deno, hii mtu uko na miaka ngapi?
Yes sir. Tuseme miaka yako.
Ni 22 years.
22 years. Wewe ni mtu mkubwa bwana.
Na uko jambazi hivyo.
Una bibi kama mtoto. Bado na baba na ndugu yako.
Kijana
Na baba na ndugu yako.
naingia tu kwa crime tu kwa kama hamjui. Eh?
Ile tu shetani aliingilia.
Ni ile nini? Shida gani?
Sasa shetani anaingilia wapi?
Kijana mdogo, shida gani na kushika sai? Unakula kwa mama yako.
Hebu ongelesheni huyo mtu harakishe kufanya
Eh?
We nani?
we.
Si ufanye haraka, si unaona tuna muda wa kupoteza hapa.
Pande tukiruka tu mtu.
Huyo mtu mnakujanga kwake mganga, huyo anakuja anawapatia madawa ni wapi? Sasa ndio nataka utuoneshe saa hizi. Jana. Hawa watu walikuwa wamemzunguka si watu wa kuchezea.
Yes sir.
Sasa nilikuwa tunajiuliza kama Liz mwenyewe ako na watu kama hawa na unasikia bado kuna mkongo na unaona tu hii mission venye imeenda ime take time. So nilikuwa naomba at least tu tupatie backup ya kutosha, na mimi pamoja na DCI wengine ambao tuko na wao, unajua tutakuwa tunajaribu kujua venye tuna
Na bwana DCI, Afande Deno kwa hapo. Unataka nikupatie wangapi kwa Afande Deno, nikuongeze wangapi? Na kazi tufanye kazi mzuri.
Saa hizi bila kukudanganya nitahitaji maofficers kama 20, kama 20.
Kama 20. Na officers 20 unataka wanaume peke yao ama unataka to mix wote?
Ikiwezekana nipatie tu wanawake tatu au wengine wa 17 wacha wakuwe ni
Wanawake tatu, wanaume. Ni sawa bwana DCI. Sasa hiyo ndio kujadiliana na watu wangu wa station.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So kwetu nashukuru Mungu kwa venye ametupatia hekima na ametupatia nguvu. Tumeweza kupigana na hii maovu yote na hizi temptation zote.
Ndio hiyo sasa.
Na Mungu ataendelea kutulinda na hii mission na kuhakikisha kwamba bwana DCI na mkubwa wangu baba yes, mimi nawahakikishia kwamba Liz lazima
Yes sir.
Lazima Mungu.
lazima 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 tutamkamata. Wazazi wengi wamelia sana, watoto wengi saa wamemwaga damu sana.
Yes sir.
Mimi siwezi taka mtoto wangu hapa nitapata familia ama wakati nitapata familia. Saa jambo litokee, jambo hili la watoto kupotea litokee kwa familia ambayo mimi mwenyewe niko. Sasa mimi saa I'm ready and I'm ready to work with you people and I'm not, na siwezi kubali kuwa msaliti.
Kabisa, huyu kijana nilimwambia na anafanya kazi mzuri.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Na mimi nakwambia endelea hivyo, kuwa na hiyo moyo tu.
Yes sir.
Usikuwe na mtu wa kuenda hivi.
Yes sir.
Kaa tu. Unaona sasa ukweli wako inakuweka tu huru, kwa sababu
Yes.
Ni kweli sir.
ukweli hata tukifuata tunaona wewe uko sawa.
Yes.
Kijana amekuwa kana cooperate. Amenisaidia kazi ikakuwa rahisi sana eh.
Kwa sawa.
Na by the way, nani Mailu mbona ameenda transfer? Ilikuwaje? Na ngozo tunafanya vitu zinatokea. Unajua mimi ndio nimepata asubuhi tu habari.
Ulipata asubuhi ya saa ngapi?
Je, alinipigia juzi lakini nilikuwa busy kidogo. So sikushika simu juu nilijua nakuja kukutana station. Kumbe alikuwa ashapata barua na akaniambia ameenda transfer. So najua ulikuwa aware tu kujua kwamba kila kitu inaendelea.
Nilikuwa hapo.
Okay.
So bwana DCI, hata mimi sikuwa najua kama transfer zimetoka.
Okay.
Sasa wakati nilikuwa kwa ofisi nikasema tepu niita watu wangu niwaangalie kidogo venye wanafanya kazi kwa hii station yangu. Najua niliwaambia mimi nikiwa na nyinyi kazi yangu lazima ifanyike.
Okay.
Na uliza hata Afande Deno, kazi yangu inafanyika. Sasa wakati niliingia kwa ofisi nikapigiwa simu na wakubwa wenye wako juu yangu.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Wakanipigia simu wakasema, OCS uko wapi? Nikamwambia niko hapa station, niko kwa ofisi yangu na niko na mdogo wangu hapa.
Okay.
Kaniambia kuna afande anaitwa Mailu tunampiga transfer.
Uh-huh.
Nikasema mbona mkuniambia mnapiga afande Mailu transfer? Wakaniambia afande Mailu anatumia vitu za uongo na ni vitu mingi, ndio maana amepigwa transfer.
Uh-huh. Okay.
Nikajaribu kuangalia kumtetea, nikasema afande Mailu ako sawa kwa kikazi, lakini sasa transfer ilikuwa imeshafika.
Okay.
Bwana DCI sasa singekwamia na asiye afande Mailu peke yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Niko na madam karibu watatu hapo. Ule madam anaitwa Madam Evelyn pia ameenda, kumaanisha kazi yake hafanyi kazi mzuri.
Okay.
Sasa unajua mimi sina uwezo, ikishatoka huko juu barua imeshatoka.
Unaanza. Nimesha. Nimetoka sasa.
So unajua afande Deno, so bwana DCI ilikuwa imetoka.
Yes.
Okay.
Mimi nimejaribu kutetea lakini imeshindikana.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaambia hata Madam Evelyn akakaa kuniona kwa ofisi, akaniambia usijaribu nitetee, nitakaa hapa na nitarekebisha, nitafanya kazi mzuri.
Mm. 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 Mm.
Sasa already authority ishatoka huko juu.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, sababu ametoka kwa ofisi, sasa itabidi muende transfer.
Mhm. Mm. Okay. Juu inakuwa vizuri.
Ndio maana Afande Mailu ameenda transfer.
Mm. Mhm.
Sasa nimebaki na
Mhm. Sababu unajua kitu moja inanishangaza ni wakati hii mission, unajua tangu nianze hii mission watu wengi wametoka. Unapata mtu anakuja, mission haijaisha mpaka mtu kuwa na uoga ni nini inaendelea. Juu inakuwa vizuri kama mtu kuna kitu anaendelesha, anamalizia kwanza. Lakini unapata kwamba kumekuwa na hizo changamoto kidogo. Bali tunamtakia tu kila la heri kwenye ameenda awe salama.
Mahali ameenda pale.
Juu mimi sijaona ubaya wake. Kwa sababu kama tunafanya mm.
Lakini tena inasemekana Afande Mailu alikuwa ni mtu wa ongo.
Mm. Mhm.
Ukimwambia sababu kuna madam anaitwa Madam Liz, alikuwa anaambiwa enda uchunguze, ukimpata ama wale watu anatumia kuiba watoto wa watu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa Afande Mailu yeye anaenda ni kama anaenda, lakini anaenda ongo.
Mm. Mm. Mhm.
Akisha kushika anakuambia leta twende tugawane na nani?
Mm. Mm. Mm.
OCS, ule madam Afande.
Mm.
Okay.
Ulimpata
Mhm.
Yeah, naam, madam nilimpata.
huyo OCS?
Yeah.
Mm.
Sasa unashirikiana nini? OCS kukula ongo, na anajua mtu ni muuaji, huyu mtu ni mkora, huyu mtu ni mwizi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa bwana DCI, nataka hata mimi na wewe tushikane tufanye kazi mzuri hiyo station yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata niliambia Afande Deno, mimi napenda kazi yetu ifanyike.
Mm. Mhm. Unajua kitu ya maana, ushirikiano ndio kitu cha maana.
Ndio maana sasa ameenda.
Unajua sasa kwanza itafika mahali wewe ukuwe na chuki ama mimi nikuwe na chuki na wewe, hatutafanya kazi.
Yes sir. Yes sir.
Sababu acha nikwambie kitu moja.
Hatutafanya kazi sir.
Tusipokuwa marafiki na wewe ama tusipokuwa na rafiki na wewe, kuna vitu zitatokea zitatusumbua.
Na itatusumbua akili.
Kitu ya kwanza itakuwa ati ni hata wewe tuseme kama kuna adui anakufuata na mimi nishakuwa kinyume na wewe, tutakulana wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Na kidogo hiyo itatusumbua. So mm, mm,
Na kuna kitu nilikuwa nikwambie Afande Deno.
Yes sir.
Huyo madam nasikia ameanza kunipiga vita. Anasema ata make sure nimetoka hapo. Kuna afande alikuwa hapo, lakini afande before sisi akamu ni marafiki wanatoka naye huko kwao.
mm, mm,
Sasa kuna venye huwa wana connect, wanakutana mahali.
mm, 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 mm,
Kuna mahali wanaenda wanakaa, wanaanza kunipangia. Wanasema bwana DCI ati yeye amekwama hapo sana. Na sasa mambo mingi ongee kwa bwana DCI ama wewe unaongea kwangu.
mm, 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 mm,
Ati mimi nimekuja pale nimeanza kupanga kazi, kazi inaonekana. Sasa wanasema mimi wanataka nitolewe hapo.
mm, mm,
Amesema ata make sure kuna watu wake wakubwa huko juu yetu, anataka kuongea nao wanitoa hapo.
mm, mm,
Hujasikia hiyo?
Naam,
Hata Madam Evelyn alikuwa ameniambia niko na bwana DCI, nilikuwa nimekuambia?
mm, mm,
Alikuwa ameniambia siku mbili tatu. Madam Evelyn alikuwa ameniambia huyu amepigwa transfer.
mm, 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 mhm.
Sasa nilikuwa nitafuta Afande Deno ndio nimwambie, lakini Afande Deno vile nyinyi mmeshikana mko kazi, sasa siwapati mzuri.
Pia sidhani, sifikiri kama kuna haja ya kuwa na pressure na mambo kama hiyo.
Ndio maana nikasema leo nitawaambia.
Sisi wote tunafanya kazi moja na hakuna mtu mwenye anafaa kutakia mwingine maovu.
Ndio hiyo sana sir. Yes sir.
Juu kitu moja kwanza yenye mimi najua, hii kazi ni Mungu alikupea, hii ni call yako wenyewe mwenyewe unajua.
Ndio hiyo sasa.
So kuna vitu zingine hata mtu akisema ang'ang'ane nazo, wachana nazo.
Yes sir.
Wewe fanya kazi yako, na mimi nikwambia kwa sababu mimi sinanga ubaya na mtu. Mimi najua kwamba hii ni kazi yako, wewe una sehemu yako.
Yes sir.
Unajua hata sasa tuseme wewe ukisema mimi niache kazi, sawa nimewacha, lakini unajua kuna mshahara wangu itakuja kwako?
Hakuna. Ni hivyo, itabaki tu yangu pale.
Hakuna, hakuna mshahara itakuja, itabaki ile yako tu.
Yangu itabaki tu ile yako.
So wewe pambania laini yako, kazi yako ikuwe mzuri, unaona?
Yes sir.
Kama vile nilikuwa naambia, sikuwa nakwambia siku nyingine hapo. Kaambia huyo nani kijana nilimwambia fanya kazi kwa bidii, unaona? Kama ni promotion itakutoka na venye wewe mwenyewe unafanya bidii, unaona? Kama wewe nimeona akifanya vizuri. Hata nilikuwa nasema ningekuwa na uwezo ati naweza jua vile mtu anaweza ongea niseme bana angalia huyu kijana. Lakini kwambia at least unaona nini, soma soma kidogo, usiwe bado mdogo, unaona? Ingia class, ukikuwa tu na time jaribu jua hakuna haja kung'ang'ana. Soma soma tu, pata kitu at least itakusaidia.
Utapata ka kitu mahali.
So kuwa tu mtu mwenye ukipata ka time kidogo, usiende na vijana wengine ati unatoka kazi unaenda kilabu sijui nini.
Unaingia class.
Yes sir.
Hiyo haitakusaidia.
Na bwana Deno, ulisomea unaendanga klasi ama?
Yes sir. Nataka Bwana DCI alikuwa ameniambia kuna jinsi ambavyo anataka nifanye nianze kusomea about criminology, hata mimi niweze kujiunga na mambo ya uchunguzi na kujihusisha na mambo ya DCI.
Mm. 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 Mm.
Yes sir.
Mm.
Na ulikuwa unataka hii mwaka ama mwaka gani ama mwezi gani?
Mm.
Ikiwezekana nafaa kwa sababu hii mission, wakati hata wewe uliniambia kwako lazima tumalize hii mission kwa sababu iko na pressure sana.
Nilikuwa nimekuambia mission tumalize.
Mm.
So mi nilikuwa napanga hii mission ikiweza tu wakati tu itaweza, tukikamata ule guide Sudu ambayo ni huyu Madam Liz na tuweze kukamata huyu mwingine, nasikia kumekuja huu guide mwingine, nimesikia information pia ni Mkongo, of which sijasikia jina yake, ni fununu tu.
Mm. Mm. Mm.
Na bwana DCI amemsikia?
Hiyo nina habari.
Yeah, naam, amemsikia.
Ndio jina tujakuwa na uhakika. So bado tunafuatilia. Unajua sasa tulitaka tuone mambo ya Liz vile atakuwa. Tukifanikiwa kushika Liz, I think tutakuwa tunajua ukweli ya watu wenye anafanya nao kazi.
Yes sir. Na Afande Deno, kwani Liz anaishi wapi huku?
Yes sir.
Huku Kenya ama hapa Nairobi?
Huyo madam. Unajua sasa shida, nyumba zake zote tumeenda, tumezunguka nyumba zake kadhaa.
Liz hey,
Kwani ako na nyumba ngapi bwana DCI?
Karibu tatu, hata sasa tukishika huyo mwingine simeonekana hata karibu nne. Yaani huyu ni mtu mjanja, ni watu ambao wako na pesa na unajua si pesa za halali. So wao wanaspendi pesa kufanya vitu mingi, napata hata wanapeleka sijui wapi na wapi. Yaani ni mtu ameinvest kwa manyumba kwa sababu
Na bwana DCI, huyu Liz ni mama msichana?
Liz si ni msichana, ni mwanamke tu.
ni mwanamke tu,
Mwanamke tu ukimuona ana miaka kama 40.
40.
ni mwanamke ambaye amekomaa, si ni
Amekomaa tu, si mtoto.
Amekomaa, amekomaa.
40 39 huko. Yeah.
Na ako na mzee, ako na familia hapa kwa hizi.
So si mtu alikuwa na family. Tukifuata uchunguzi wakati wa kwanza tukianza, alikuwa na mzee, na hata actually huyo mzee walikosana kwa sababu wakati sasa mzee alipata zile messages na hiyo vitu zilikuwa zinafanyika kwake, ndio ilifanya mpaka sasa waachane, kwa sababu kulitokea mvurugano kati yake na mzee wake, hata wakapelekea kufika mahali wakaanza sasa hiyo, unaona sasa huyo mke wake nini, si walikuwa wamezaa na huyo jamaa watoto.
Aha.
Sasa ilibidi wakaachana kidogo. Sasa ikabidi mke akaondoka, mzee akasema abaki na watoto. So kwa hiyo harakati ya kubaki na watoto, sijui tena ndio mzee akawa tena ameweka sijui watoto wapi, yaani mambo mambo tu hapo. Lakini Liz ni mtu mzima, ni mtu ambaye amekomaa tu. So lakini sasa huyo mtu wa Kongo ndio ilisemekana wanafanya biashara na yeye kwa pamoja.
Amekomaa. Oh, na Liz. Na huyo mtu wa Kongo bwana DCI ama Afande Deno, huyo mtu vile mmesikia Mkongo anaweza kuwa amekaa hapa miaka ngapi kushirikiana na Liz kwa hiyo mambo?
Sasa ile kitu tujui, hatujui, unajua wanasema ni mtu wa Kongo, hatuelewi kama ni Mkongo mwenye anafanya biashara za haramu hapa Kenya ama ni Mkenya ambaye anaishi Kongo. Hapo hatujajua. Sasa ndio maana alikuwa anataka tuking'ang'ana
Oh.
Ama tu jina Kongo ni kitu tu amemuhusisha tu na Ukongo, hatujaweza kujua ni Mkongo, ni Mkenya, ni mkabila gani, ama ni mtu ametoka nchi gani.
jina kama ni Mkongo ama ni mtu
Na Afande Deno, na huyo Mkongo mkisikia fununu yake ama bwana DCI, ni mtu anaweza kuwa anaishi hii area ama anaishi kando na hii area?
Yes sir.
Sasa
Mkongo ni mtu ambaye tunasikia ako na pesa sana. Ni
Ako
na ni mtu
mtu
na pesa.
kama na ni mtu ambaye
ni kama yeye ndio the main founder. Fine, ni
Oh, aha, nimeelewa.
anapatia hela huyu Liz ndio aweze ku
anafanya hizo mambo.
Oh, wana connect Mkongo na Liz. Liz anafanya hizo vitu anampatia na huyu anampatia pesa.
Yeah.
Ah, good.
So ndio hiyo. So hiyo kitu nilikuwa nafikiria tukifanya hiyo uchunguzi sasa, kitu nataka tukae tight. Alafu kitu moja, OCS, nilikuwa nataka ujaribu sana sababu unaona mahali tunaelekea na nimefurahia kwa sababu at least tuna cooperate na wewe.
Yes sir. Yes sir. Mbona nasikia?
Mimi nataka unipatie backup ya kutosha, unaelewa?
Yes sir. Yes sir. Yes sir, nakuelewa sir.
Nataka unipatie backup sababu tumeona Liz ni mwanamke na wale watu walikuwa wamemzunguka nani, walikuwa watu wengi sana.
Yes sir.
Hawa watu walikuwa wamemzunguka si watu wa kuchezea.
Yes sir.
Sasa tulikuwa tunajiuliza kama Liz mwenyewe ako na watu kama hawa, na unasikia bado kuna Mkongo na unaona tu hii mission ni venye imeenda ime take time. So nilikuwa naomba at least tu tupatie backup ya kutosha, na mimi pamoja na madisi hayo wengine ambao tuko na wao, unajua tutakuwa tunajaribu kujua venye tuna
Na bwana DCI, Afande Deno kwa hapo, unataka nikupatie wangapi kwa Afande Deno, nikuongeze wangapi? Na kazi tufanye kazi mzuri.
Saa hizi bila kukudanganya nitahitaji maofficers kama 20, kama 20.
Kama 20. Na officers 20 unataka wanaume peke yao ama unataka to mix wote?
Ikiwezekana nipatie tu wanawake tatu, hao wengine wa 17 wacha wakuwe ni
Wanawake tatu. Wanaume. Ni sawa bwana DCI. Sasa hiyo nitaenda kujadiliana na watu wangu wa station. Si umesikia bwana Deno, afande?
Nimesikia.
Sasa nataka tuende tujadiliane. Tutakuwa na parade. Nitawapangia parade yangu sababu mimi ndio na rule pale. Tutajua venye nitawapangia, alafu tutatafuta bwana DCI Alafu tukam tujadiliane. Ndaki mission tulikuwa tumemaliza. By hii mwezi next week yenye tunaanza hiyo kufikia Monday ndaka tulikuwa tumepiga kazi. Nimeona bwana DC yako sawa, amejitolea.
Amejitolea.
Anataka kufanya kazi yake.
Juu nimekuwa na shida nani?
Yes sir.
Nilikwambia mpaka nyumbani sijaenda. Na wanajua tu Waluhya sisi ni kulima.
Na uliniambia wewe.
Yaani watu makone kawa sasa.
Matu makabiita. Ne unyile kuzingo sikusheni.
Basi tumekuwa na tena. Tajira kwa lakini sasa saa hii si paka kumale. Lazima tumale.
Umezi zimbe mbangire linzingo.
Oh.
Sasa wembe nembangire ni nyao zingo ne transfer mailu ita.
Oh. Oh.
Asili ba murubari transfer mailu itre ne bakubura bari sasa kama unajua uko kwa department yako wewe ni OCS sasa mwenye kuzingo ta.
Mm. Mhm.
Bari mpaka kwanza transfer bandu beti transfer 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 sasa khunyola sasa time.
Mm. Mm. Huyo ana float mpaka anashinda. Bro, tunaongea home.
Bwana Deno. Sasa nilikuwa naambia bwana DCI
Ni nyumbani.
Umenichanganya, nimesikia kama mnaongea Kirasia bana.
Sijaenda nyumbani kwa muda. Ni
Mmenichanganya
Sasa bwana
nyumbani.
sana.
DCI alikuwa ananiambia na Kiluya yeye anataka kwenda nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia hata mimi nilikuwa nimepanga kwenda nyumbani, lakini sasa venye transfer imekam ya upande wengine.
Mm. Mm.
Sasa tukaambiwa kama uko na cheo pale, wewe ni OCS, huwezi enda nyumbani sasa hii.
Mm. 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 Mm.
Panga kazi yako, panga station yako, ndio sasa uondoke kama umepanga.
Mm. Mm. Na wale wageni wanakuja kujoin pia.
Wale wageni wenye wamekuja niuoneshe venye kazi na chapo, wewe nani pale, wewe nani pale.
Mm. Mm.
Afande Deno DCI ako sawa.
Ah. Ah.
Kazi nikishapanga ndio naweza pata time kidogo niombe ruhusa nikimbie nyumbani ndio nirudi, lakini before niende tushike kwanza.
Mm. Mm. Sisi kwetu tunalima.
Yeah.
Nyumbani tunalima.
Mimi kama sasa hii mission nilifanya mpaka sikulima.
Ingo kulimanga. Unajua ile meaning ya kulimanga?
Niliacha tu sasa tutakufunza raundi hii.
Yaani sasa kwa Kiluya bwana DC anasema ingo kulima matore, matuma, ming'onye, amabwoni nende zifo zyosi.
Nitaelewa tu, niko nyumbani. Yeah.
Hizo takataka yote.
Sasa ifo kube bandu b'emikunda mikali sana. Kulima alafu nende kama ndio sukari ya Butali shuka kawa.
Ule OCS ule mngepiga jokes kama hizo.
Ule alikuwa mtu senzi sana. Huyo ni madam msenzi sana. Ni mtu ambaye hana hata akili. Acha tusiongee mengi.
Mm. Mm.
Sipendi.
Sasa
Yeah.
Mm.
kwanza Afande Deno nashukuru sana.
Mm.
Asante sana.
Kumbe unapiga na mtu kazi mtu nyumbani. Wewe ni nyumbani really nyumbani nyumbani.
Ni mtu roho safi sana.
Sasa
Amenifunza vitu mingi sana.
Tutamtafutia bibi huko.
si huyu akitaka bibi mlia.
Oh, Mluya sasa.
Nitajaribu
Oh, Mluya.
Na kwanza nataka nikutafutie bibi, wewe ukifanya hapo hard working, hiyo pesa unapata hapo unapelekea nyumbani.
sana. Iko sawa sana.
Analima kweli kweli.
Iko sawa.
Onyama torita, onyama ngonyita, onyama bonita. Mwana alakhola kazi uno.
Lazima bana. Sasa huyu jamaa kitu nashindwa, sijui kama tutafanya aje.
Atafanya kazi. Yes sir.
Juu sasa unajua si vizuri mtu anakuweka mahali na anasimama.
Na mlikuwa bwana DC mlikuwa mmeongea saa ngapi?
Aliniambia tu nikifika hapa nimpigie. Unajua wakati nimekaa si tulikiweka pale kwa gari nimepiga mara kama tatu.
Na ushapigia simu bwana DC? Oh, ndio ulikuwa unaongea naye.
Ndio nimerudi nikapiga akanyamaza. Ame message amenitext hapa.
Na yeye bwana DC alikuwa amesema ametoka ama ndiye alikuwa anataka kutoka?
Aliniambia atatoka, alafu akaniambia ananitext.
Na yeye anatumia gari ama pikipiki?
Hata sijui venye anakuja. Niambia tukifika hapa tumpigie. Si unaona kama message ndio hiyo ameniambia tu kiasi tu. Hata nikipiga simu ya pili ya kushika ndio akaniambia kiasi. Si unaona ndio hiyo hapa. Ndio hiyo. Sio kitu yenye mimi nafikiria ama tuende tu mpaka huko mbele, unaona? Tukaribia kwa hiyo station yao ndio tuone kama anaweza nini, kama atatokea. Ama sijui ni ile gari inakuja lakini sidhani.
Na ako na gari ama ni yake ama ile?
Although siwezi jua gari yake ni gani, lakini ameniambia kiasi.
Na Afande Deno anamjua?
Ah, huyo hamjui.
Simjui sana.
Oh.
So wacha tuende tu tuone kama tunaweza fika hapo kwake.
Ni sawa sawa.
Sio inaweza kuwa rahisi kuliko kung'ang'ana bure alafu tung'ang'ane.
Ndio sasa unajua unaweza kuwa unang'ang'ana hapa kumbe bado uko mbali kidogo.
Na hakuna kitu. Si ndio?
Lakini kwa imani lazima tutampata saa hii.
Ndio ameniweka. Sasa ile nipiga simu nikafikiria anatokea. Lakini kumbe hakuwa na.
Love that you show